Yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo ametupa kuweza kukutana wote leo hapa katika jambo kubwa, jambo na mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Tunasherehekea miaka 50 ya elimu ya ufundi na miaka 30 ya VETA. Kwa kifupi ni kwamba tunasherehekea namna wazazi, walezi na serikali yao inayotengeneza mazingira bora ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wana kazi. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tuwapigie makofi VETA. Jambo kubwa na si dogo. Wakuu wa vyuo wako hapa na wakufunzi wako hapa, na kwa kweli anawapa salamu. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Halima Dendego. Anasema karibuni sana katika mkoa wa Singida. Na kwa kweli mimi niseme tu hili ni jambo kubwa sana tunapozungumzia ajira za vijana wetu. Na ukizungumzia ajira, mkuu wa kanda pamoja na mheshimiwa mbunge, ile ni jambo si la kitaifa peke yake, ile ni jambo la dunia nzima. Lakini naomba nichukue nafasi hii kujumuika pamoja na ninyi wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwa vijana wa Kitanzania. Kwa mwaka kanda tu hii peke yake katika awamu hii vilikuwa vyuo ni vitatu peke yake, lakini tunakwenda mpaka vyuo 18 kwa muda mchache tu. Ili sio jambo dogo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili anatakiwa tumpongeze kwa sababu tumeona roho ya mama. Mama ni mtu ambaye anaangalia familia, ni mtu ambaye anapenda watu wake. Upendo wake tumeuona kwamba kwa muda mchache kutoka vyuo vitatu mpaka vyuo 18 sio jambo dogo. Hili upendo mkubwa sana kwa vijana wetu. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumeweza kuona katika maonesho haya, tumetembea pale na Mheshimiwa mbunge, tumeweza kuona kwamba kuna fursa tayari ya kutengeneza mashine ambazo zinakamua mafuta ya alizeti, ambapo hapa zamani tusingeweza kuona jambo hili. Kwa hiyo kwa kuwa na VETA imeweka uwezo wa kuangalia katika kanda ya kati kuna kilimo cha namna gani, katika kanda ya kati ni biashara ipi ambayo inaangaliwa sana. Sasa kwenda upande huo ni kuongeza ujuzi wa vijana wetu sasa kuweza kujiwekeza katika shughuli hizo za uchumi na wao kuendelea kujiajiri. Mama Samia oye! VETA oye! Miaka 50 ya elimu ya ufundi safi, miaka 30 ya VETA oye! Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo wito wetu kwa wazazi kuiangalia VETA kwa namna ya pekee, kwa sababu ndio sehemu ambayo inamfundisha mtoto wetu na kijana wetu kuanza kujitegemea mapema. Elimu ambayo inatolewa na VETA wazazi ni elimu ambayo ni ya gharama kubwa sana kwa kijana mmoja kwa mwaka mmoja. Kwa maeneo ambayo nimepita mpaka nimefika Singida, ukipiga mahesabu ni kuanzia milioni 2 na inakwenda milioni 2 mpaka laki na laki 9. Hata kama uishushe vipi hautashuka chini ya milioni 2. Lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka ruzuku ndani yake. Yaani mtoto imeshasema hapa, wewe unalipa 120,000 tu kwa mwaka hiyo. Anakula, analala na anapata ujuzi wa kujitegemea. Badala ya kulipa milioni 2 na laki 9 analipa 120,000. Sasa tufahamu kwamba ile fedha ambayo ya kujazilizia pale ni Mheshimiwa Rais ndio ambaye katika kapu la mama anaiweka kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Ni upendo wa namna gani ndugu zangu huo? Katika hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya sasa ni kazi ya VETA kufanya marketing na branding, ni vitu viwili tofauti. Marketing unatangaza haraka haraka, matokeo haraka, lakini branding ni picha ya VETA kwenye akili za binadamu. Ndio tofauti, ndio kazi yangu, labda niseme hiyo. Mimi ndio kazi ambayo naifanya, ndio taaluma yangu hiyo. Sasa watu wengine wanachanganya kati ya branding na marketing. Marketing ni haraka upate matokeo ya haraka. Hapa hata umeuza upata hela imeisha hiyo. Lakini tukisema VETA inakuja picha gani kwenye akili ya Mtanzania? Hiyo inaitwa branding. Branding hiyo. Kwa hiyo hiyo tuifanyie kazi VETA ili tuweze kufanikiwa. Natoa wito kwa vijana wote wa kanda ya kati kwa ujumla kuchangamkia fursa na mafunzo ya ufundi stadi zinazotolewa na VETA kwa manufaa yao binafsi na maendeleo makubwa ya taifa letu la Tanzania. Na baada ya kusema haya yote kwa heshima na taadhima, natamka rasmi na nikimshukuru sana Mungu kwa mambo haya makubwa ambayo yanatendeka katika wilaya ya Singida, kwamba maonesho maadhimisho ya miaka 30 ya VETA na miaka 50 ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa kanda ya kati yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana na watakia heri. Asante sana.
Wote mnasema.